Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu, ninaamini mnaendelea vyema kabisa na Mungu ni mwema. Naam, mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Nakuwa niko hapa kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo ndugu zetu wana maswali na wameweza kuyauliza, maswali ambayo kimsingi tunayakosea majibu. Kwanza naomba nianze hapa na swali la ndugu yetu mmoja, anasema shalom, kwa nini Biblia imeongelea Israeli na Misri tu? Hakuna mataifa mengine yaliyokuwepo? Naitwa Deusi Kasim. Maswali ya msingi sana hapa, ambapo wengine wanasema hayo maswali hakuna anaye kuuliza ila unajiuliza we mwenyewe. Yaani nashindwa kuelewa. Hata hapo tu kwenye comment, sehemu ya comment, mtu akienda akiangalia hapo anayaona maswali yanaulizwa, lakini sijui kwa nini Wakristo tunapendaga kuwa waongo sana. Mimi sielewi ni kwa nini. Kama unaona wewe elimu hii haikufai, basi yawafaa watu wengine. Lakini pamoja na hao wote wanaonipinga, wengine pamoja na kunitukana, lakini hawaachi kunifuatilia. Naendelea kuwashukuru. Lakini haya ni maswali ambayo ni maswali ya msingi sana. Na najua kupitia swali hili kuna mtu mwingine pia anaweza kujiuliza kuwa ninasoma Biblia siku hizi zote na ninaweza kusema kwamba ninashangaa kidogo. Nafikiri Mungu anataka watu wote na ndio maana tumeumbwa. Sielewi sasa kwa nini Biblia inazungumza tu kuhusu Israeli, tu kuhusu watu wake na ufalme wake. Ukiangalia kitabu cha Kutoka inasemekana kwamba Mungu aliua kila mtoto wa mzaliwa wa kiume wa Wamisri ili kuwaruhusu Waisraeli waende zao. Hii inawezaje kutokea? Bila shaka haiwezi kuwa kweli. Kwa nini Mungu awachukie baadhi ya watu wake na kuwapenda bila masharti watu wengine? Ndilo swali ambalo ndugu yetu ameliuliza, lakini na mimi nikasema kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa namna hiyo, na swali lake likawa labda haelewi kuwa je, swali hili liko namna gani. Lakini naomba kwanza tuanze hapa na mambo kadha wa kadha ya kuweza kuyazingatia. Na mambo haya ya kuweza kuyazingatia, mojawapo kwanza ni kwenye ili andiko hapa ambalo andiko hili linapatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 25. Isaya 19:25. Anasema, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri. Misri hii, wabarikiwe watu wangu Misri. Na ukumbuke tunapoongea Misri, jamani, ndugu zanguni, hatuongei Misri hii ya sasa ambayo Mwarabu anakaa. Tunaongea Misri ambayo walikuwa wanakaa watu weusi, babu zetu. Anasema na wabarikiwe, akisema wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu. Kwa hiyo manake hapa tunakuwa tayari tumeshaanza kujibu swali la ndugu yetu kuwa okay, liko namna gani? Umeona? Au liko namna gani? Kwa sababu kumbe Misri amebarikiwa ni watu wa Mungu. Alafu anasema Ashuru ni kazi ya mikono yangu. Anasema na wewe Israeli ni urithi wangu. Huyu ni Mungu mwenyewe anayetamka haya mambo. Sasa ukumbuke hapa tunapoongelea Israeli, siongelee Israeli hii ambayo iko sasa, kwa sababu kuna tofauti kati ya Zionism na Judaism. Kuna tofauti kwa sababu hawa ni Wazayuni, hawa Waisraeli walioko pale sasa hivi, hawa ni Wazayuni. Na Wazayuni ambao kuanzishwa kwao taifa hili la Kizayuni limeanzishwa 1947 tarehe 14 mwezi wa 5. 1947 ndipo taifa hili la Wazayuni limefanya nini? Limeanzishwa. Na hili taifa mwanzo wake alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Theodore Hayes, ambaye Theodore Hayes alikuwa huyu ndio mwanzilishi wa kitu inajulikana kama Zion Movement, ambapo sasa alisema kuwa sisi ni Wayahudi ambao tunataka kurudi kwetu Mashariki ya Kati, ambako kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ametuahidi. Lakini ukimfuatilia Theodore Hayes, yeye mwenyewe utakuja kugundua alikuwa ni mpagani ambaye haamini Mungu, atheist wale wanaitwa. Umeona? Mimi siongelei hili, na hiyo mtu mwingine ataanza kusema unaona umeanza kupotosha watu. Sawa, Kwa sababu wewe ya mambo ambayo wewe unayafuatilia na unayajua, kwa sababu tunajua taifa la Mungu ni taifa ambalo hawafanyi mambo ya ajabu ajabu. Lakini taifa hili hapa, ili la Israeli, ukumbuke kilele cha maadhimisho ya tunakumbuka nini ndani ya Biblia? Mungu alikuwa anawaagizaga nini wana wa Israeli? Alikuwa anawaambia msienende kwa kufuata mambo ya mataifa. Sasa hawa yani wameiga kila kitu kutoka huko Ulaya, ushoga wao, usagaji wao, mambo ya kubadili jinsia wao, mambo ya kuua wao, mambo yani kila kitu hiki unachokiona ambacho kinaendelea huku kwenye mataifa ya Ulaya, ambayo tunakataa utamaduni ambao wanataka hata huku Afrika ili watupe misaada, ni lazima tuweze kutambua haki za binadamu, ambazo haki za binadamu ni ushoga na usagaji. Ndio maana unaweza ukaona watu kama makamu wa rais wa Marekani wa sasa Harris Kamala anaweza kuzunguka nchi za Afrika akiwaambia ili tuwape misaada lazima mtambue haki za binadamu, na haki za binadamu zenyewe ni ushoga na usagaji. Kuweza kutambua hivyo ndio mambo yanayoendelea pale Israeli. Kwa hiyo naomba uweze kuelewa ninachokiongea. Kwa hiyo naomba hapa naongelea Israeli. Sasa hapa kuna mambo mawili ya msingi kwanza ya kuzingatia katika swali ambalo ndugu yetu Deus Kasim ameuliza. Kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza, Biblia inazungumza kuhusu watu wa Israeli pekee kwa sababu watu wa Israeli waliiandika na kuidumisha na walitaka iwe hivyo. Ndio maana Biblia stori nyingi zinaongelea kuhusiana na wana wa Israeli au watu wa Israeli kwa sababu ya andiko lenye au Biblia yenyewe kwa mazingira iliyoandikiwa imeandikiwa wapi? Israeli. Kwa hiyo isingeweza kuweza kuwazungumzia zaidi watu wengine zaidi wakati Biblia imeandikiwa wapi? Imeandikiwa Israeli. Jambo la pili, Biblia haizungumzii tu kuhusu Israeli. Na ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya, Mungu anataka kuokoa mataifa yote. Umeona tumesoma hapa 19:25, anasema wabarikiwa watu wangu Israeli, nawe Ashuru kazi ya mikono yangu, naam na Israeli mrithi wangu. Tumesoma hapo. Umeona hilo andiko. Lakini ndugu yetu yuko sahihi katika dhana yake, lakini napenda ajue kwamba Mungu anapenda ulimwengu wote na sio Israeli pekee au sio taifa la Israeli peke yake. Hata hivyo, Israeli alichaguliwa hasa kama sehemu ya mpango wa Mungu wa kutangaza jina lake ulimwenguni kote. Huu hapa ni muhtasari wa jumla wa Biblia, naomba niangalie. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake ili kuishi katika uhusiano na Mungu na kuujaza ulimwengu na watu kama hao, kutokana na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Wanadamu walikataa mamlaka ya Mungu na hivyo wakapata hukumu ya uadilifu ya Mungu kwa kufanya hivyo. Sasa twende tena. Sehemu iliyosalia ya Biblia ni rekodi ya Mungu akijitahidi kuwavuta wanadamu warudi katika uhusiano na yeye mwenyewe, yani yeye Mwenyezi Mungu, na kulipa adhabu ifaayo ambayo wanadamu waliipata, yani kwa kifo chake Yesu Kristo pale msalabani. Kwa Israeli ilikuwa ni sehemu moja tu ya mpango wa Mungu wa kuwavuta wanadamu wote warudi kwake. Na Israeli ilicheza pati kubwa sana, iliplay pati kubwa sana na muhimu sana kutoka miaka 2000 before Christ au kabla ya Kristo mpaka miaka ya 32 Yesu anakuja huku kuja mpaka miaka ya 33 mpaka Yesu anapaa mbinguni, anatoka duniani kupaa mbinguni. Ingawa inacheza ina play part kubwa kwa kiasi hicho miaka 2000, lakini sehemu miaka 2000 nyuma kabla ya Yesu ni inahusiana na historia ya Israeli. Lakini hata hivyo, uchaguzi wa Mungu wa watu wa Kiyahudi ulikuwa hasa kuwa baraka kwa ulimwengu mzima. Kama kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Naomba nisome hapa uone inavyoongea. Inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo anampa Ibrahim, ambaye Ibrahim kwa mujibu wa imani zote, imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu, Inaaminika Ibrahim ndiye baba wa imani. Kwa maana yake kupitia Ibrahim ambaye ni Myahudi sasa huyu, ndipo hapo Mungu anatoa nini? Anatoa ahadi. Na Uyahudi ni huku mbeleni, kwa sababu Ibrahim mpaka hapa anaahidiwa hakuwa Myahudi na wala hakuwa Mwisraeli, kwa sababu ilikuwa Mwisraeli ilianzia kwa mjukuu wake Yakobo ambaye alibadilishiwa jina kutoka kuwa Yakobo na kuitwa Israeli. Kwa mpaka hapa hata Ibrahim mwenyewe alikuwa sio Myahudi. Na nataka unielewe vizuri kwa sababu Uyahudi ni nini? Hilo ni somo lingine tena na lenyewe. Ndio maana nikakwambia Uyahudi ndio wanaamini kwenye ile dini ya Judaism. Alafu kuna kitu kinaitwa Zionism. Sasa hawa Wayahudi kama nilivyokuambia, hawa walioko pale Israeli, hawa ni Zionism, not Judaism. Ingawa wanafuata taratibu na kanuni zote za Judaism, lakini hawa ni Zionism. Hivi una habari, labda nikuambie kitu kimoja ambacho hujakielewa. Una habari mwezi wa 3 mwaka 2023, utawala huu wa Benjamin Netanyahu na chama chake walikuwa wamepeleka mswada bungeni kwenye bunge la Israeli ambalo linajulikana kama Knesset. Knesset ndivyo linavyojulikana hivyo. Una habari kuwa walikuwa wamepeleka mswada bungeni wa kupiga marufuku injili ya Yesu Kristo isihubiriwe katika taifa la Israeli. Una habari hiyo? Sasa ndio maana tutakwambia vitu vingine wewe vifuatilie tu, alafu wewe uweze kuona wewe mwenyewe. Una habari kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi Yesu hawamtambui kama Bwana na Mwokozi wa maisha kama sisi tunavyomtambua Yesu Kristo, hawamtambui hivyo. Na wao bado wanamsubiri Masihi ambaye alitabiriwa kuwa atakuja. Nitakuja kufafanulia wakati mwingine hapa, kwa sababu Masihi huyu alikuwa, kuna Masihi ambaye alikuwa anaitwa Ben Levi na Masihi mwingine alikuwa anaitwa Daudi Levi, ambaye Masihi mmoja ni upande wa ufalme na Masihi mwingine ni upande wa kurudisha utakatifu katika taifa la Israeli. Sasa hakuja kama ilivyokuwa. Ndio maana unaona hata Yohana Mbatizaji ilimchanganya, akawatuma wanafunzi, nendeni mkamuulize ni yeye au tumtazamie mwingine, kwa sababu kwa matarajio yao Wayahudi walikuwa hawatarajii kwa namna hii. Kwa hiyo ndivyo vitu hivyo. Sasa unaona wanapiga marufuku injili ya Yesu Kristo isihubiriwe katika taifa la nini? Taifa la Israeli. Haya mambo yote ndivyo hivyo. Sasa unakumbuka huyu mzee Ibrahim anaambiwa katika wewe jamaa za mataifa watajibarikia kwako. Na katika hekalu la Kiyahudi lenyewe lile ambalo mfalme Sulemani alilijenga, kulikuwa na ua usiokuwa wa Wayahudi. Manake wote walikuwa wanaruhusiwa kumwabudu Mungu Mwenyezi. So it is not about Israeli tu peke yake. Na ndio maana ukisema Myahudi, Myahudi ni mtu yeyote. Hata wewe hapo ulipo unaweza ukawa ni Myahudi pia. Lakini Israeli ni kati ya yale makabila 12 ya kutokea kwa mzee Yakobo. Hata hivyo Mungu hawapendi Israeli tu peke yake bila kuwapa masharti au maagizo. Na mara kwa mara Mungu aliwahukumu Israeli kwa uasi wao wenyewe dhidi yake. Zaburi ya 78 inaonyesha mzunguko wa Israeli wa uasi dhidi ya Mungu na hukumu ya Mungu kwao, na kuna matukio mengi sana katika hilo walipokuwa wanamuasi Mungu. Tunaona katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 Mungu alitoa ushindi mkubwa kwao, na muda mfupi tu baadaye, baada ya ule ushindi, walianza kunungunika dhidi ya Mungu wakiwa na mashaka juu ya ahadi yake na upendo na utoaji wake. Kwa hiyo Mungu akaleta hukumu juu yao kutokana na kitabu cha Hesabu 21. Kama angekuwa anawapenda tu peke yao, basi hata pale wanapomkosea angekuwa anawaangalia tu bila kufanya lolote. Kwa Mungu ni Mungu mwenye haki. Tutembee na ile Isaya 19:25. Wabarikiwe watu wangu Misri, na Ashuru kazi ya mikono yangu, na Israeli urithi wangu. Tutembee na hiyo 19:25 Isaya. Lakini kumbuka Wamisri hawa walikuwa wanaabudu miungu ya uongo waliojitengenezea, ambayo haikuwa miungu hata kidogo. Na kwa kweli waliwaabudu au waliabudu mafarao wenyewe kama miungu. Waliwaabudu mafarao pia kama miungu. Hiki kitu kumbuke, Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine bali mimi, na mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao ya kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kumchukia Mungu manake kuabudu miungu mingine. So kuabudu miungu ya uongo mara nyingi kunashusha hadhi na kuwa na mazoea ya kutisha kama vile kutoa watoto wachanga kuwa dhabihu. Mungu alitamani kuwaonyesha Wamisri kwamba walikuwa wakiabudu miungu ya uongo, na alitamani kuwavuta tena wawe na uhusiano naye.
Alifanya hivyo kwa ishara kubwa na maajabu, kutia ndani mapigo 10 yale ambayo wakati wa Nabii Musa. Mapigo haya kimsingi yalikuwa ni mapambano kati ya Mungu na miungu ya Wamisri. Mungu wa mto Naili, kwa sababu walikuwa wanamwabudu Mungu wa mto Naili, lakini Mungu wa mavuno pia. Walikuwa na Mungu wa anga, walikuwa na Mungu wa upepo, walikuwa na Mungu wa jua, walikuwa na Mungu wa mapenzi na kadhalika na kadhalika, na hatimaye Mungu wa ukoo wa mafarao. Mungu alishinda pambano hilo, na ni muhimu kutambua kwamba kusudi lote lilikuwa kwa Wamisri kujua Mungu ni nani hasa. Ndilo lilikuwa kusudi la Mungu aweze, yani hizi show zote Mungu anazifanya ili Wamisri waweze kujua Mungu hasa ni nani. Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 5 inasema Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapounyosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli kutoka kati yao. Yaani show zote Mungu anazozifanyaga ni ili watu waweze kumtambua kuwa yeye ni nani, kuwa yeye ni Mungu kiasi gani. Kwa Mungu hana upendeleo tu kwa taifa la Israeli, anatupenda watu wote kabisa kabisa. No, sio mtu mmoja, ni watu wote. Ni kweli kwa kweli kwamba Mungu aliua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, lakini hilo halikutokea bila onyo. Mungu alihukumu kwa haki wa Misri kwa sababu ya uasi wao dhidi yake, lakini pia aliandaa njia ya kuepuka hukumu yake kupitia toleo la mwana kondoo wa Pasaka. Utoaji huu ulikuwa wazi kwa mtu yeyote, hata wa Misri manake, na wao wangetekeleza yale maagizo waliopewa na Nabii Musa ya kupaka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya mlango, manake na wao pia vile vile wasingepata hili. Kwa Mungu wasingepata hayo mapigo. Kwa hiyo Mungu huwa anatoa njia daima ya kutokea, hata kama atahukumu, lakini ameweka njia mtu aweze kutoka kwenye nini, kwenye lile kosa. Kwa hii ina maana kwamba Wamisri waliotii maagizo ya Nabii Musa kwa lile toleo la sadaka ya mwana-kondoo, wao hawakupata madhara. Unaona? Si unaona Mungu hakuwa na upendeleo, isipokuwa tu upendeleo wake ulikuwa kwa yule mwenye kufuata maagizo na maelekezo bila kujali alikuwa ni Myahudi au alikuwa ni Misri. Na Wamisri waliofuata yale maagizo, walioamini katika yale maagizo, hawa watu waliweza kufanya nini? Waliweza kuepuka hiyo. Mungu daima huwaga anafanya hivyo. Katika siku za kabla ya gharika, Nuhu alitangaza kwamba hukumu ilikuwa inakuja, lakini ni familia yake pekee iliyoitikia na kuingia katika mpango wa Mungu wa kuepuka ile hukumu. It means kuwa watu wa kipindi kile wangeamua kuingia kwenye ile safina ya Nuhu, it means ile gharika isingewapata. Lakini matokeo yake walidharau, kama jinsi watu wengi wanavyotudharau tulio ndani ya Kristo, wanatudharau tunapoongea maneno ya Mungu. Lakini hukumu itakapokuja ndio pale sasa wasikia wanaanza kulia, Nuhu tunaomba utufungulie mlango. Na Nuhu mwenyewe anasema sio mimi nilifunga. Kwa hiyo Mungu hawachukii watu. Mungu anawapenda watu wote na anatamani kwamba wote warudi kwake. Ukweli ni kwamba Mungu anahukumu, haimaanishi kwamba anapaswa kuchukia. Anasimamia haki yake mwenyewe, lakini haichukii hiyo haki yake. Nikusomee kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Petro wa pili 3:9 anasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa Mungu hampendi mtu mmoja tu, hapendi taifa la Israeli peke yake alafu akawachukia mataifa mengine. Hapana. Ndio maana mimi nakuaga na shida mtu anaposema lile taifa la Israeli, taifa teule la Mungu. Ni sawa kabisa, kwani sisi sio taifa teule la Mungu? Kumbuka waliokuwa wanaongea hivyo taifa teule la Mungu ni manabii wao. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa tuwe na manabii wetu watakaotuambia na sisi pia ni taifa teule la nani? Taifa teule la Mungu. Sasa ndivyo namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo Mungu, nianze kusema hukumu ya Mungu na rehema ziko namna gani? Mungu daima ataleta hukumu, lakini daima anatoa msamaha kwa wale ambao watakubali. Adhabu ya uasi dhidi ya mamlaka ya Mungu ambayo kwa kweli ni uhaini mkubwa, ni kutengwa na Mungu. Mungu pia ana haki ya kuchukua uhai Aliyoutoa wakati unatumiwa katika uasi dhidi yake. Hata hivyo, hamu yake daima ni kwamba watu wangeitikia msamaha wake, rehema na neema yake kuu. Mungu Mwana aliingia ulimwenguni akiitwa Yesu na akajitwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili kwa ajili ya uasi wetu dhidi ya Mungu. Kwa sababu hii anaweza kusema kwa haki kwamba adhabu yetu imelipwa na haki imetolewa. Hiki ndicho kiini kizima cha Ukristo. Adhabu na deni letu hulipwa na mwingine ikiwa tu tutakubali hilo kwa imani. Ikiwa tutajaribu kulipa deni letu wenyewe au kukataa kujitoa kwake, basi hakika tutalipa adhabu ya uasi wetu. Ndio ile unasikiaga kuwa watu wengi wataingia wapi? Wataingia jehanamu kuchomwa moto, maana wanayeenda kulipa wao wenyewe wamekataa kulipiwa deni ambalo Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake mwana wa Mungu. Kitabu cha Petro wa kwanza 3:18, Petro wa kwanza 3:18. Kwa maana Kristo naye alikufa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Aliuawa katika mwili, bali akahuishwa katika roho. Kwa amwaminie mwana nao uzima wa milele, lakini asiyemtii mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itakuwa inamkalia, kutokana na kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 kwenda mpaka 18. Sasa dhana ya mataifa yote inakuja kwanza katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hii inachukuliwa pamoja na Nuhu pia, maana naye aliambiwa hivyo hivyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 7. Nuhu pia aliambiwa hivyo hivyo. Kwa tunaiona katika mwitikio wa Ibrahimu kama inavyoonyesha kwa kile tulichokiongea hapo juu. Lakini Zaburi ya 22 mstari wa 7 anasema miisho yote ya dunia itakumbuka na kumgeukia Bwana, na jamaa zote za mataifa wataabudu mbele zako. Kwa sio swala la Israeli tu peke yake. Na katika unabii wa Masihi anasema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarudisha watu wa Israeli waliohifadhiwa, nami nitakufanya kuwa nuru ya mataifa ili wokovu wangu wapate hata miisho ya dunia. Hii ni Isaya 46 na 9 mstari wa 6. Isaya 49 mstari wa 6 ndicho anachokiongea. Na katika agizo kuu kitabu cha Mathayo 28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo anavyoongea. Lakini Matendo 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Kwa wokovu sio kwa Wayahudi tu peke yao, hapana. Hatimaye unabii huu unakuja unatimizwa kwenye kitabu cha Yohana 7:10 anaposema, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila zote na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, wamevaa mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao, wakapiga kelele sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na mwana-kondoo. Umeona hapo ni mataifa yote. Naomba nihitimishe hili swali la ndugu yetu Deus kwa kusema kuwa kwa hiyo Mungu anawapenda watu wote na anatamani kwamba wote wakubali riziki yake kwa ajili ya malipo ya dhambi zao. Hawapendi baadhi ya watu bila masharti na kuwachukia wengine bila sababu. Kwa kweli huwapa wote upendeleo, watu wote msamaha wa dhambi zao, lakini hamlazimishi mtu yeyote kumpenda kinyume na mapenzi yao. Yeye huwahukumu kwa uadilifu wale wanaomwasi, lakini daima hutoa njia ya kutoka kwenye uasi. Hivyo basi niseme tu kwa ndugu yetu kwa Mungu siku zote akitaka kuja kwa wanadamu huwaga anachagua mtu mmoja tu kufikisha ujumbe wake kwa wanadamu wote na ulimwengu mzima. Ndio maana Mungu katika kuyafikia mataifa yote akachagua taifa moja ambalo ni taifa la Israeli ili kuweza kuwafikia wanadamu wengine. Na napoongelea taifa la Israeli, kumbuka nimekuambia ni lile kule, kwa sababu hawa hapa hata hawamwamini Yesu. Tunaongea habari za Yesu hawaamini, na wanaamini kabisa kuwa Yesu alikuwa ni Myahudi mwenzao, lakini mfanya mazingaombwe, sio mwana wa Mungu. Ndio maana unaona wanafika mahali wanataka kutunga na sheria kupiga marufuku injili ya Yesu Kristo isihubiriwe Israeli. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Kwa swali la ndugu yetu Deus Kasim, na washukuru sana, ni swali zuri. Si kwamba Mungu anaupendeleo, anampenda mmoja na kumchukia mwingine. No, Mungu anatupenda sisi sote. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunifuatilia. Majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asanteni sana.